We baba, hivi katika na hali yako duni unataka kumchukua mwanangu na mjukuu wangu uondoke nayo, si ndio? Ukampe shida huko. Sasa nakwambia. Haya. Tena usiniangalie. Nakwambia, haya, huna njia. Nimekujia hivi. Tena haya, nenda. Wewe muangalie kwanza. Dume zima hata aibu halina. Nenda. Mwanangu na mjukuu wangu nakaa naye mwenyewe. Nenda. Sije tena hapa. Hala. Sije pressure mimi. Kwa vipi? Nimelea mimi mwenyewe mwanzo mwisho. Sasa hivi nataka tena kurudi. Wapi? Ha?
Odi.
Karibu baba. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, asante.
Karibu baba ukae.
Asante.
Oh, angalau benchi lisikuangushe maana kidogo.
Asante sana.
Ilivyo upande upande ukae. Sawa.
Hapa liko sawa.
Uko sawa.
Liko sawa. Mama, shikamoo.
Oh, mara habari za nyumbani huko.
Uko nyumbani salama. Habari ya hapa?
Mimi nashukuru Mungu kama ulivyotukuta hivi. Nashukuru. Tupo.
Ni jambo jema. Hata mimi pia nashukuru kwa sababu nimewakuta mkiwa salama na pia nimewakuta mmepumzika wenyewe, mnapiga stori zenu kidogo.
Ndio.
Ni jambo jema.
Mzee wangu, kiukweli imeniumiza sana kwa sababu nilipotoka hapo nimeenda kwa yule binti. Yule binti nikamwelekeza mambo yote, nikajaribu kumwambia mikakati yangu pia kwamba nahitaji walau tuishi pamoja. Unajua yule mtoto hawezi akaishi mazingira yale, mimi mwenyewe sipendi kiukweli. Nilijaribu kumwambia hiki kitu kidogo tunachokipata tunaweza tukaishi nacho, lakini kiukweli majibu ambayo amenijibu yule binti yalinivunja moyo sana. Yaani yalinivunja moyo kiasi kwamba nikashindwa cha kufanya, kwa sababu akanipa maneno machafu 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 machafu. Basi tulikoachana pale, mimi nikasema hapa sasa kimbilio ni bora niende wapi? Nimfuate mama yake, huenda kuna msaada wowote anaweza akanipa. Lakini cha ajabu baba yangu, naenda pale nikakutana na majibu machafu zaidi hata ya binti yake. Mama yake ndo amenipa majibu ambayo amenivunja moyo kabisa. Nikasema kama hakuna uwezekano wa mimi kuishi na huyu binti, basi walau nipate mtoto nikae naye mwenyewe. Mimi nitajua mwenyewe cha kufanya ni nini, nitamhudumiaje mtoto nitajua mwenyewe. Lakini yote hakukubaliana kabisa na mimi. Kwa hiyo nimekaa kiukweli, mzee wangu, mawazo mawazo ya hapa na pale, nikaona leo ni bora nije kwako, kwa sababu najua wewe ni, niseme tu ni baba yangu kwa hapa kijijini tunakokaa. Nikasema ngoja nikufikishie hili nione walau nipatie hata mawazo kidogo, na mimi kijana wako nipate hata faraja ya moyo.
Kwanza pole sana kijana wangu, najua unateseka na ulipo unateseka na mambo haya mawili. Kwanza kabisa inaonyesha kwamba yule mwanamke bado unamtamani sana, unampenda.
Kiukweli mimi yule mwanamke bado namuhitaji sana, nampenda sana. Yaani yule tu nisikufiche mzee wangu, bado yuko moyoni mwangu, namuhitaji sana.
Na chingine, mtoto wako inaonyesha ndo anakuumiza sana kwenye kichwa chako.
Ni kweli kabisa, swala la mtoto ndio swala ambalo linaniumiza moyo wangu sana, kwa sababu mwanangu, damu yangu, Yaani naona kabisa kukaa mbali na mimi inanitesa sana moyo wangu, yaani inaniumiza sana kichwa changu kiasi kwamba yani nashindwa kufanya mambo yangu sasa hivi, yani namfikiria sana mwanangu.
Basi mama, mimi nafikiri ngoja niwakimbie kwa sababu nawahi majukumu kidogo, na kila tulichokizungumza tuombe Mungu akitujalia uzima, basi kila kitu kitaenda sawa.
Aha.
Kweli, asante sana.
Aya, karibu. Karibu baba.
Haya, Kibeni, bye.
Haya.
Umeona mwanangu?
Ndio nimeona.
Mambo unaotakiwa ndo kama yale. Baba mko ndo kama vile kaja. Katuletea kizigo kile, naona kuna mapochopocho mle ndani na visukari mle naona vipo. Kuanzia leo hii naona mpaka siku mbili hizi kidogo uji unatuponya. Sasa unacheka mwanangu, kumbe uongo.
Una uhakika mama kama mna visukari mule?
Ina maana hujaangalia hata kwenye mfuko.
Nimeangalia.
Kwa hiyo hamna sukari.
Vimo mamangu.
Sasa je, faida ya kuzaa ndo ile pale. Mimi nimekuzaa ili mradi tule. Sio nipate wewe tu uhangaike tu, kama pia anakuja huyo kidole wako simuelewi hata. Anakujaga tu namwangalia tu. Kumfukuza. Nataka naishia kumpokea tu haya. Ndio. Ili mradi kaja kumuona mwanawe.
Mama, lakini si anakuja kukusalimia lakini.
Ndio, kwani nimekataa kuja kunisalimia?
Ehe.
Hata sikatai. Ajege na vizigo kama vile. Tena leo katumeongea vitu vingi. Kanifurahisha kweli mwanangu. Nitazidi kumwombea dua. Ili mradi mipango yenu unaoipanga iwe vizuri hapo baadaye. Unaona? Hata hii nyumba ikasema anaweza akatukarabatia baadaye. Si unanielewa mwanangu?
Nakuelewa mamangu.
Ehe, alafu huyo kidole umpate kidole wako. Mimi simuona kidole wako. Kidole akija hapa aje kumuona mwanawe tu. Maana vijana nyinyi wa sasa hivi. Maana kwambia ndio baba mtoto wangu. Basi tena ndio kidole wangu. Utajua moja.
Basi mama, ngoja niende kwanza ndani.
Haya mwanangu bwana.
Sasa nikushauri kitu, pamoja na kwamba unaweza ukakiona hakina maana kwa upande wako, lakini kinaweza kikawa msaada mkubwa sana kwako. Kwanza kabisa, kama ulivyosema, mama yake miongoni mwake yeye. Kwa hiyo kwanza jiepushe sana. Unajua wanawake wanapochukia, mwanamke anapokuwa hakutaki ana mambo mengi, sijui unanielewa vizuri. Cha kufanya, ukipata pesa kidogo peleka kampe kwa ajili ya mtoto. Umenielewa?
Sawa sawa.
Mtoto wako usimwache kabisa, ili nakusihi, usilete hasira za kusema labda pengine usimhudumie mtoto wako kwa sababu ya makosa ya mama yake. Ili kwanza silitaki. Jidhiri mwenyewe, lakini mtoto hakikisha halali na njaa. Hata kama huna kakope. Umekaa vibaya sana, nifuate hata mimi nikiwa nacho nitakupa. Lakini swala la kusema kwamba umwache mtoto bila kumhudumia, hichi kitu jihadhari sana, kwa sababu huu utakuwa mtego, watakutega baadaye, hawa watakuja kukunasa mbele, makosa yao yatakuwa hayaonekani. Na kingine ambacho mimi nakiogopa sana kwenye kichwa changu, kwa sababu wamama mimi nawajua vizuri mno, inaweza ikawa sababu ya jambo hili la kuto kumhudumia, anaweza akammezesha maneno yatakayekuja kuwa sumu kwenye kichwa chake. Tunajua vichwa vya watoto vinapokea sana. Kwa hiyo kile atakachopokea atakuwa anaishi nacho, hatimaye atakuja kukuchukia mtoto wako. Kwa hiyo kila atakapokuwa anakuwa atakuwa na uelewa huo. Kwa hiyo hilo pia naliogopa na nakuasa usikose kabisa kumhudumia. Ukisikia anaumwa, kimbilia. Yupo salama tu, lakini nenda kampelekee pesa. Langu kubwa kabisa hilo.
Au labda una lolote lingine?
Sawa mzee wangu, mimi nimekusikiliza na niseme tu asante sana kwa ushauri wako. Kikubwa ambacho kinaniumiza moyo bado ni kweli mzee wangu bwana, mtoto. Yaani swala la mtoto nikikaa hivi nikidiskasi, yaani naona kama hivi damu yangu naipoteza, kwa sababu yani wananicharua, yani nikigusia tu swala la mtoto yani hivi hakuna, nilikuwa najifikiria hakuna sheria labda niende hata kwenye ngazi ya sheria hivi nilifikishe hili swala, labda kuna kama kutakuwa na msaada wowote, ili mradi mimi niishi na mwanangu tu mzee.
Sheria ipo, lakini haikuruhusu kukaa na mtoto mdogo. Itamtaka bado akae na mama yake, hata kama utakwenda kwenye hivyo vyombo vya sheria, lakini bado utaambiwa mtoto abakie na mama yake. Pindi atakapopita umri ule ndio utaruhusiwa sasa wewe ukae naye, lakini kwa hivi sasa hauruhusiwi kukaa naye yule. Wewe mhudumie tu, hata ukienda huko utaambiwa hivyo hivyo mhudumie.
Okay, sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa na nitoe tu shukrani kwa haya machache ambayo umenipa, na imani kuna kitu nitakitengeneza katika kichwa changu. Mungu akubariki sana mzee wangu.
Fanya hivyo, lakini nakusihi kwamba kwanza kuwa mpole kwenye kipindi hichi tulichokuwa nacho. Punguza vurugu, usiwe na hasira na usiwe na ghadhabu ya kutaka kumwacha mtoto wako bila kumhudumia. Kipindi hichi kigumu. Usipomhudumia wewe mtoto wako atamhudumia nani? Na kama wanawake mbona bado wapo, utapata mbadala wake, utamsahau tu, pamoja na kwamba moyo bado unakuuma, lakini chonde chonde, kijana wangu, mtoto bwana, usimsahau.
Umenistua ujue.